Katika kipindi cha miaka mitano halmashauri imetekeleza miradi yenye jumla ya shilingi bilioni 31 na laki 9. Miradi hii imetekelezwa katika sekta mbalimbali ikiwepo sekta ya afya, sekta ya elimu, ambapo katika sekta ya afya jumla ya shilingi bilioni 1.5 imetumika kujenga hospitali ya wilaya katika eneo la Inyala. Lakini pia vituo vitatu vya afya vimejengwa kwa bilioni 1 milioni 700. Vituo hivi vimejengwa katika eneo la Ilembo, Santilia na Ikukwa. Lakini pia katika kipindi hiki cha miaka mitano tumeweza kupata fedha za EP4R kwa ajili ya elimu shule ya msingi, ambapo kiasi cha shilingi milioni 862 laki 5 kimetolewa na tumekarabati maboma 69. Lakini pia katika sekta ya elimu sekondari kiasi cha shilingi milioni 250 kimetolewa na tumekarabati maboma 20 katika shule za sekondari 6. Lakini pia halmashauri tunajua kwamba inakusanya mapato ya ndani, ambapo tumeweza kujenga shule ya sekondari ya wasichana Galijembe, ambapo halmashauri pekee yake imeweza kutoa jumla ya shilingi milioni 485 kwa ajili ya ujenzi wa ile shule na imefunguliwa sasa hizi ina wanafunzi mpaka kidato cha pili. Lakini pia tumeweza kupata pesa toka serikali kuu ambayo ni jumla ya shilingi milioni 219. Kwa jumla yake tumeshirikiana pia na wananchi, ambapo wananchi wametoa nguvu zao zenye thamani ya shilingi milioni 102 katika ujenzi wa shule ya sekondari ya wasichana Galijembe. Katika kipindi hiki serikali ya awamu ya tano imekuwa bega kwa bega na halmashauri ya wilaya ya Mbeya, ambapo tumeshirikiana kutoa huduma kwa wananchi. Kama ulivyosikia kwenye mkutano mkuu wa halmashauri ya wilaya, wameongea mengi kwamba halmashauri kwa kweli tumefanya kile ambacho tumetumwa na serikali tufanye, ili mwisho wa siku tuweze kutoa huduma kwa wananchi.
Kiti kamati yako ya siasa pamoja na kusigana sigana sana, lakini tumekuwa wamoja mno. Mwenyekiti, kwenye madiwani wako tulikuwa kitu kimoja. Huko nyuma ungekuta mbunge anagombana na mwenyekiti wa halmashauri, anagombana na DC, anagombana na mkurugenzi. Sisi tulikuwa kitu kimoja. Hivi vyote vinavyofanyika tunashirikiana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana. Na yote sio lele mama, ni kazi ya maendeleo. Ndugu zangu, tulichokifanya Mbeya vijijini mmeona nyewe wenyewe takwimu. Mahali tulipofika sio maajabu. Mahali tulipofika ni kazi ya kwenu nyie. Tulikotoka mnakufahamu. Inawezekana tunakokwenda hamna uhakika, lakini mimi niwahakikishie tunakokwenda ni kuzuri zaidi. Hajazungumzia shule yetu ya Galijembe tuliyokwenda jana. Tulipofanya ziara pale, RC ametamka hii shule hadhi yake sio form 4, hadhi yake ni form 6. Ombi langu kwenu, mtembee kifua mbele. Ombi langu kwenu, mtembee kifua mbele. Tulikotoka 2015 sio hii 2020. 2015 mimi ndio nilikuwa mgombea, shida nilipata. Wale 11 tuliogombana nao waligeuka, mashambulizi yalikuwa kwangu. Walishiriki hata kunifungulia kesi. Kesi kaonekana ya Chadema, lakini mashtaka unaona yameandikwa ni yale ya mashtaka yaliyokuwa yameandikwa kwenye barua ya wale 11. Nafikiri mnanielewa. Hatutaki 2020 tujirudie hiyo. Vikao mchana mnafanya mkivaa nguo za kijani, jioni watu wanabadilika, wanakuwa kwenye kamati za Chadema. Walitupa shida sana. Sasa hao dalili za namna hiyo zinaanza kuonekana sasa hivi mapema, ya kwamba watu badala ya kuzungumzia maendeleo wanaanza kuwasema watu hawajafanya maendeleo, hawajafanya nini. Sasa mmejionea wenyewe, mwenye macho haambiwi.
Nashukuru watendaji kwa kazi mnayoifanya na kwa namna mlivyotafasiri kwa kutumia mifano ambayo leo imetukonga moyo, na kwamba kila mmoja ataondoka kwamba amepata kitu gani na kitu gani kilichofanyika. Nataka niwaambie, hebu muendelee kutusaidia Watanzania, muendelee kutusaidia katika jimbo letu la Mbeya Vijijini. Nirudi kwa viongozi wa serikali kwa sababu tunaenda kumaliza. Ni swala la niwaambie, hebu tukafanya uchaguzi Wa kumtafuta kiongozi aliye bora kwa wananchi.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.